Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ya Rais Samia aagiza viwanda visomane, aeleza tija punguzo la kodi viwanda vya magari, aagiza uwekezaji Liganga Mchuchuma ukamilike. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mapinduzi malipo ya maji nusu ya wateja kulipa kabla ifikapo Disemba mwakani. Gridi ya taifa ya maji yaja kila jimbo kupata visima vitano. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa ataja athari za kimbunga Hidaya mikoa minne. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape ahimiza uwekezaji kurahisisha mawasiliano. Habari katika ukurasa wa 7. Bunge lataka vitabu mtaala mpya Kiingereza. Habari katika ukurasa wa 18. Biteko aagiza mikakati kuzuia migogoro ya ardhi. Habari katika ukurasa wa 4. TCB yaanzisha vikoba kidijiti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. CCM yatoa msimamo wa mikopo elimu ya juu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni katiba mpya bado kitanzi, wadau wataka iliyopo ifumuliwe kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Kilio bado ukimya uchaguzi serikali za mitaa. Chenge asema wananchi wanataka uwe mzuri kuliko wa mwaka 2019. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 ikiandika nukuu hapa ya Andrew Chenge ikisema kinachowasumbua wengi ni yale madhira ya mwaka 2019. Ningeshauri taasisi kama hii TCD inayofahamika kwenye siasa isimamie hili kwamba zile kanuni kwa mwaka huu ziwe shirikishi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Siku tatu za moto vigogo Chadema. Habari katika ukurasa wa 5. Nuru yaonekana mvutano wa NHIF hospitali binafsi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika saa 36 za mateso na hofu kwa maisha kwa kimbunga Hidaya. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Mke akwa kisiki kortini afungwa miaka 20 na faini ya shilingi bilioni 22, wakati mume akikubali yaishe kuanza kutumikia kifungo cha miaka 20 jela. Mkewe alipinga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Jarida la afya, wanaume hatarini zaidi kwa kiharusi, jinsi ya kujikinga. Habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na la gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni athari za kimbunga Hidaya, balaa tupo ni pamoja na mafuriko. Majaliwa waanika hatua zinazochukuliwa na serikali, ya mwaga misaada, 4,000 waokolewa, kaya 7,027 za athirika. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia aagiza mradi Liganga Mchuchuma uanze. Habari katika ukurasa wa 10. TANAPA yahamasisha upigaji mbuga ya Serengeti mlima Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndungulile kupeperusha bendera ya Tanzania WHO. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Mkenda, utekelezaji mitaala unakwenda kuleta matokeo chanya. Habari katika ukurasa wa 16. Kampuni ya Kikoba Digital yazinduliwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wa Palestina waukimbia mji wa Rafah. Habari katika ukurasa wa 19. Makala mwelekeo wa Rais Samia, matumizi ya nishati safi ya kupikia unahitaji nguvu za pamoja. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivyo ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mambo 8 kupaisha sekta ya maji 2024 2025, ujenzi mabwawa ya kimkakati, ufungaji luku za maji, Ushirikishwaji sekta binafsi. 4 ni kudhibiti wizi, upotevu wa maji. 5 kuongeza kasi ya uvunaji maji ya mvua. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili ikiwa na nukuu ya waziri wa maji Jumaa Aweso akisema serikali itaendelea kutekeleza miradi 1095 ya usambazaji wa maji vijijini katika maeneo mbalimbali nchini na kuchimba visima 5 kwenye kila jimbo la uchaguzi maeneo ya vijiji, ikianza na visima 900. Hali hiyo itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kutoka wastani wa asilimia 79.6 hadi zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Gazeti hili limeandika utata waibuka sakata nyumba milioni 50 kuuzwa kwa shilingi milioni 3. Habari katika ukurasa wa 3. Samia aagiza kulegezwa masharti uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 2. ACT Wazalendo yagemea kura feki uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 4. Sababu idadi ndogo matibabu watoto kifafa bayana. Habari katika ukurasa wa 4. Mwalimu mbaroni tuhuma kumbaka mwanafunzi wake. Mwalimu wa shule ya sekondari ya Kitoro anadaiwa kumbaka mwanafunzi wake. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika klabu mbili za mtaka Greenwood. Habari katika ukurasa wa 22. Milioni 300 zambakisha Kibu Simba. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania iko tayari kwa uwekezaji. Ni kauli ya Rais Samia akifungua kiwanda cha kuunganisha malori, awataka mawaziri kuondoa urasimu, ataja uwepo wa mazingira bora ya uwekezaji, apiga marufuku usafirishaji wa malighafi nje ya nchi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mageuzi makubwa sekta ya maji, Waziri Aweso awasilisha bajeti ya wizara ya maji huku akibainisha vipaumbele 8, atoa sifa kemkem kwa Rais Samia changamoto za maji, aeleza nia ya ujenzi wa visima 5 kila jimbo, asisitiza azma ya serikali kufikisha maji vijijini kwa asilimia 85 na mijini asilimia 95. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mpango aagiza TAMISEMI wizara ya afya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Habari katika ukurasa wa 4. CCM yatoa tamko. Habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika serikali inawahudumia waathirika wa kimbunga Hidaya Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed. Imesema Dr. Mwinyi ameteua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko wataka viongozi kutenda haki. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi wa kiwanda, Samia akerwa na urasimu, asema masharti ujenzi wa viwanda yalegezwe, aeleza mikakati uchumi wa kisasa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbaroni kwa kumlawiti mtoto wake wa miaka 9. Habari katika ukurasa wa 4. Madisi Das na Dede simamieni haki, Biteko asema maamuzi yao yasiwe ya upendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali kwa ajili walimu 12,000 2023 2024. Habari katika ukurasa wa pili. NHIF yarudisha dawa 1178 kwenye kitita. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yacharuka kura feki, yasisitiza uhuru wa tume. Habari katika ukurasa wa 14. Samia alivyoiwezesha TPA kuhudumia tani milioni 21, idadi ya makasha yafikia 805,167. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Ibenge na achaje afunguka dili la Simba, ashangaa Baleke kuachwa, Lawi aikacha Azam rasmi Msimbazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miaka miwili muda aliyosaini mkataba Lawi ndani ya Simba ni miaka miwili, huku kule Coastal Union ulibaki mwaka mmoja hadi 2025. Ijayo TPL ni Kagera dhidi ya Simba Jumapili Kaitaba.
Habari hii saa 10 kamili jioni. Gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga yafuata kipa jeshini, habari katika ukurasa wa 3. Gharama za nyoshi balaa, habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika bosi mpya United acharuka, habari katika ukurasa wa 18. Aliyeibeba Madrid kumbe ni shabiki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika La Liga Ijumaa ni Alaves dhidi ya Girona FC, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Mendizorrotza. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Nalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni imeisha hiyo rasmi, Kibu D amesaini, apewa gari la kishua atamba nalo mtaani, mishahara kufuru, dau lake usiguse. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama mambo bado magumu Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Engineer Hersi anika usajili mpya Yanga, mashine mpya kuanza kupishana airport. Gazeti limeandika Yanga yatema kipa aondolewa kambini fasta, kocha Bayern hii ni aibu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki Yanga sasa kimeeleweka, mama yake asimamia mchongo mzima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Ijumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba ya mgunda moto, Minziro akiri ubora Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa Sugar yazindukia Turiani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa imeendelea kupumua baada ya jana kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United uwanja wa Manungu Turiani Morogoro. Gazeti hili limeandika Harmonize kuachia albamu ya 5, habari katika ukurasa wa 21. Bayern waliokonewa Ulaya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika milioni 300 za mbakisha Kibu Simba, apiga chini ofa ya Yanga, pande mbili za kubaliana mkataba wa miaka 2 na mshahara wa, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi awapa neno wachezaji wake, habari katika ukurasa wa 23. Joselu, furaha yangu haipimiki kufuzu fainali, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.